Leo nenda Uingereza, nenda Ujerumani, lakini kibaya zaidi sasa hivi leo nenda Marekani, nchi ambayo unajua kwamba ina nguvu kubwa ya kiuchumi. Na hii ndio maana tuna kila sababu ya kumuomba nini? Kuendelea kumuomba Mwenyezi Mungu. Lakini Mheshimiwa Rais ametusaidia sana kutuweka katika kisaikolojia kukaa vizuri. Wenzetu naomba niwaambie, waliowekwa watu katika lockdown, nilizungumza last time hapa, inawezekana watu waliofariki kwa lockdown ni wengi zaidi kuliko waliofariki moja kwa moja kwa kesi ya corona. Kuna watu wengine wamefia ndani hata chakula hawana, wengine wamefia ndani kwa stress. Lakini Rais ametusaidia sana. Tumekaa mpaka taifa letu hili, unaona taifa limesimama vizuri sana. Na ndio maana nikasema kwa maombi haya basi Mheshimiwa Rais anatuelekeza hivi virusi vya corona viwe salama na amani kwa Watanzania. Ndio maana leo tunadunda ndugu zangu. Sio kwa ujanja wetu, isipokuwa kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu na maelekezo ya Mheshimiwa Rais ametusaidia sana. Kwa hiyo tuna kila sababu kama sisi wajumbe tujue kwamba corona ni janga kubwa, tuna kila sababu kujipanga vizuri na hasa kufuata taratibu zote za kiafya zinazonani. Lakini msisahau kale kawimbo kangu kale kanyungu. Na jana tumeanza nyungu season 2 inaenda mpaka tarehe 30 mwezi huu. Na nishukuru sana Watanzania. Sasa hivi wamekuja na fashion nyingine ya nyungu. Wanatengeneza na vibanda kabisa, unaondoka kama utalii. Yaani ni fahari kubwa sana. Hii yote ni maana nasema hii ni vita, vita haichagui nini? Silaha. Katika vita ya aina yote usichague silaha. Kinachotakiwa mwisho wa siku ni nini? Ni ushindi, provided hatuvunji taratibu alizotuelekeza Mwenyezi Mungu. Tuendelee sana kumwomba Mwenyezi Mungu sana na kufuata maelekezo ya serikali, na hasa kuendelea sana kumwombea Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli.